فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swala jingine linasema, je, ikiwa mwanamke atafiwa na mumewe hali ya kuwa ni mjamzito, je, anakaa eda ipi? Anakaa eda vipi? Yani ni ile ile miezi 4 na siku 10 au mpaka ajifungue ndio eda yake inamalizika ikiwa ameachika kwa mume? Yani kama ilivyokuwa akiachika kwa mume inakuwa eda yake inamalizika atapojifungua, basi na hii huyu aliyefiwa vile vile hali ya kuwa mjamzito inakuwa kama aliachika kwa mume, kwa maana mpaka ajifungue ndiyo inakuwa eda yake imemalizika. Jawabu ni kwamba hili ni suala ambalo wenye ilmu wameikhtilafiana, kwa sababu eda ya mfiwa kwa ujumla au kimsingi ni kukaa miezi 4 na siku 10, kama ilivyokuja katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, na wale ambao wanakufa katika nyinyi wakaacha wake, basi wale wake wasubiri miezi 4 na siku 10. Kwa hivyo hiyo ndio ida ya kufiwa na mume. Halafu katika sura at-Talaq imekuja ida ya mjamzito anapoachwa na mumewe, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, na waje wazito eda yao ni mpaka watakapojifungua mimba zao, na hii ni katika kuachwa, eda ya talaka. Kwa hivyo wakakhtilafiana maulama wakasema kwamba je, mjamzito akifiwa na mume hali ya kuwa mjamzito itakuwa mpaka ajifungue au itakuwa ile ile miezi 4 au ni vipi? Kwa hivyo wengine wakasema hapa itakuwa iangaliwe ni ipi iliyokuwa ndefu zaidi ndiyo itakayokuwa eda yake. Yani wanasema ni abadul ajalaini, ile iliyokuwa ndefu zaidi katika hizi mbili, ima miezi 4 na siku 10 au kujifungua mimba yake. Kwa hivyo ikiwa kwa mfano amejifungua kabla miezi 4 na siku 10, mfano baada ya mwezi, baada ya miezi 2 tangu kuachwa, ikawa nakusudia tangu kufiwa, ikiwa kajifungua baada ya mwezi, miezi 2, miezi 3, yani kabla kutimia miezi 4 na siku 10, basi itakuwa yeye anasubiri miezi 4 na siku 10 itimie, kwa sababu hii ndiyo ya mbali zaidi. La ikiwa mimba yake ingali changa bado, kwa hivyo itapita miezi 4 na siku 10 bado yeye ni mjamzito, atasubiri mpaka ajifungue. Kwa hivyo hawa wanasema angalie ipi ni ya mbali zaidi ndio itakayokuwa eda yake. Ikiwa ni miezi 4 na siku 10 ndio mbali, itakuwa ndio eda yake, japo kama akajifungua baada ya mwezi au siku chache baada ya kufiwa, atasubiri miezi 4 na siku 10 kwa sababu ndio mbali. Au kama ni mimba changa, miezi 4 na siku 10 itamalizika, yeye bado mjamzito, atasubiri mpaka ajifungue, ndio eda yake ya kufiwa inakuwa imemalizika. Hii ni kauli. Na kauli nyingine ni kwamba eda yake aliyekuwa amefiwa hali ya kuwa ni mjamzito ni kama ile ile ya yule ambaye kaachwa hali ya kuwa mjamzito, kwa maana mpaka ajifungue mimba yake. Sawa ikiwa atajifungua kabla miezi 4 na siku 10 au baada ya miezi 4 na siku 10, haitizamwi ipi ni ya mbali na ipi ni ya karibu. Muhimu ni kwamba eda yake huyo alifiwa hali ya kuwa mjamzito inamalizika atakapojifungua mimba yake. Kwa hivyo hii ndio kauli ambayo inategemewa katika fatwa na maulama wetu, kwamba akijifungua tu mimba yake basi na eda yake imekwisha, hata ikiwa siku ile ile baada ya kufiwa na mumewe basi akajifungua, inakuwa eda yake imekwisha.
Ya hii kama tulivyosema ndio kauli ambayo inatolewa fatwa na maulama wetu. Wallahu a'lam.